Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa Mwamdudetv. Leo tutaenda kuzungumza historia fupi ya mwigizaji Brian Deacon. Je, unajua nini kuhusu mtu huyu anaitwa Brian Deacon ndani ya filamu ya Jesus ambaye wengi wanamjua kama Yesu? Brian Deacon ndiyo jina lake mwigizaji huyo ambaye ni Mwingereza aliyezaliwa mnamo tarehe 13 mwezi wa pili 1949 huko Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili katika familia yao. Mwigizaji huyo Brian Deacon aliigiza filamu ya Yesu baada ya kupita kwenye mchujo mkali wa waigizaji zaidi ya 1000 ambao walifanyiwa mahojiano, huku waigizaji 260 wakijaribishwa kuigiza kuona kama wanafaa. Akiwa ni Mwingereza pekee katikati ya waigizaji wa Israeli walioingia kwenye usaili huo chini ya kampuni iitwayo New Shakespeare, ambako alikuwa akifanya sanaa za majukwaani na uigizaji. Deacon aliwahi kusema wiki 3 kabla hawajaanza kurekodi filamu hiyo, alisoma kitabu cha Luka Mtakatifu zaidi ya mara 20, kwa kuwa filamu hiyo imenukuliwa kutoka katika kitabu hicho. Brian anawaambia watu wote duniani kuwa yeye si Yesu, bali yeye ni mwigizaji tu, wala hafanani na Yesu, kwani enzi za Yesu hapakuwepo na teknolojia ya kamera. Hivyo hata sura halisi ya Yesu haijulikani, zaidi ya watu kuotea na kubuni jinsi Yesu alivyofanana kama direkta wake alivyobuni. Mbali na filamu hiyo ya Jesus, Brian pia aliigiza katika tamthilia ya Lilie ambayo alicheza mwaka 1978 akitumia jina la Frank Miles. Na hii ndio historia fupi ya mwigizaji Brian Deacon. Jina langu naitwa Babrat Hussein. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ya Mwamdudetv. Asanteni.
Mwamdudetv, hii ni yetu sote.